Jambo la nne, chama kinamwelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa kusimamia kikamilifu swala la kutatua mgogoro kwa kuunganisha wizara tatu chini ya wizara mama ya ardhi. Wizara ya TAMISEMI inayo migogoro inayotokana na mipaka. Wizara ya Maliasili inayo migogoro inayotokana na mipaka ya hifadhi, na wizara yenyewe ya ardhi inayo migogoro ya ardhi. Chama kinamtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndani ya miezi 6 awe amesimamia na kuratibu kikamilifu kuondoa na kufuta migogoro yote ya ardhi inayopelekea wavuvi, wakulima, wafugaji na wananchi kuteseka chini ya ardhi yao. Najua mnaniangalia mnasema umri huu sio mimi, ni Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohusika na mipaka, hatuwezi kuwa kila mara tunakaa migogoro, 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 haiwezekani. Chama hiki jukumu lake ni kutatua kero za wananchi. Tunawapa heshima wapinzani wasiostahili. Wewe chama hakina ofisi, hakina hata mwenyekiti wa mtaa, eti kinapata wafuasi wanatoka wapi? Tukishughulikia hizi kero za wananchi, hakika kauli yangu itabaki thabiti ya kwamba hatuna vyama vya upinzani, bali tunawatoa taarifa. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu Kassim Majaliwa, mjumbe mwenzangu wa kamati kuu, chama kinakutaka usimamie na uratibu. Nafahamu iliundwa timu ya mawaziri wakazunguka nchi nzima. Nafahamu kuna maeneo Mheshimiwa Rais aishalizia, wananchi wamerudishiwa, lakini nataka hizi kero zilizobaki ziwe zilizoko Mbarali, ziko kwenye hifadhi ya huko Serengeti, katika kona zote ya nchi hii, iwe ni bonde oevu. Migogoro hii ndani ya miezi 6 chini ya sekretarieti yetu ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Chongolo, tunasubiri ripoti ya Kassim Majaliwa namna alivyoshughulika yeye na mawaziri wake. Nimepewa jukumu la kusema, sijapewa jukumu la kupamba watu. Na nitasema kero za wananchi, wala sio swala la sifa isiyostahili. CCM oye! Kwa hiyo kama kuna swala la mipaka, kuna swala la hifadhi, kuna swala la bonde oevu, kila pahala palipo na mgogoro wa ardhi lazima kila mtu ashughulike napo. Jambo la tano, nimefurahi kumuona mkuu wa mkoa hapa, na juzi nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakuu wa mikoa wanabeba wizara zote, na bahati nzuri nilifanya kazi hiyo. Maji ni wao, umeme ni wao, barabara ni wao. Kote nitakakopita, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nawataka muhakikishe utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa pamoja na kusikiliza malalamiko na kero za wananchi, inakuwa namba moja.
Mnapaswa kuendeleza madawati yenu ya kusikiza kero, lakini pia mnapaswa kuchukua hatua za kuwapa majibu sahihi wananchi kwa wakati. Swala la mwananchi anafika ofisini kwa katibu tarafa, anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Akienda kwa mkuu wa wilaya anaambiwa ameenda semina, hayupo. Akienda kwa mkuu wa mkoa anaambiwa subiri kesho njoo. Hapana. Chama kinataka akija mtu kulalamika kama alivyokuja bibi yangu hapa, wewe mtumishi wa umma ndio unamshika mkono kumpeleka kwenye ofisi husika. Kama umeshindwa, unamwandikia barua na kuelekeza shughulikia kero ya ndugu fulani fulani na unipe mrejesho. Akitokea mwananchi akalalamika ya kwamba nilienda kwa ofisa fulani, nikaenda ofisi fulani, nimeenda sehemu fulani, mpaka nimesafiri nimekuja Dodoma, akapange foleni kwenda kwa waziri mkuu au kwa naibu waziri mkuu au kwenda kwa makamu wa rais au kwenda kwa rais kwa jambo ambalo wewe una mamlaka nalo, chama kitashughulika na wewe. CCM oye! Dodoma oye! Hatuwezi kufanya biashara ya kuwapiga daladala waajiri wetu. Wananchi ndio wamekiajiri Chama cha Mapinduzi. Chama kikakuajiri wewe, ni jukumu letu kushughulika na kero hizo. Baada ya kusema hayo, nikikaa hivi nikasikiliza vizuri, nikiwatazama vizuri na nikamsikiliza Roho wa Mungu vizuri, ninasikia kuna sauti za watu wana kero hapa, na inawezekana nikashughulika na kero moja ya bibi yangu hapa, kumbe nimeacha kero nyingi. Naomba niseme mawili yafuatayo. Moja, namshukuru sana comrade na mwenyekiti wetu na mlezi wangu na rafiki wangu wa muda mrefu Mheshimiwa Kimbisa, na nitamuomba tena aniandalie ziara ya mkoa wa Dodoma, nitembee kwenye wilaya zote za mkoa wa Dodoma, na staili ya msemaji itakuwa ni moja tu, ni kuwasikilizeni nyinyi wananchi na kuwaambia waliopewa dhamana kushughulika na kero zenu, na wale ambao hawafanyi vizuri ni kuandika vinoti vidogo kama hivi na kumpelekea mwenyekiti afanye maamuzi. Rais huyu tumepewa na Mungu, tena mama wa watu wenye mapenzi makubwa na taifa lake. Amewaamini watu ili tumfanyie kazi ya kuwahudumia wananchi. Hakika hatutakuwa kubali kama chama kuruhusu mtu amchonganishe mwenyekiti wetu na wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa furaha ya mapokezi mazuri haya, wiki ijayo nikipata kibali kwa bosi wangu, sawa, mimi ni katibu wa NEC, itikadi, uenezi na mafunzo, lakini tunaye mwenyekiti wetu wa sekretarieti Chongolo. Nimepokelewa Dar es Salaam, heshima kubwa nimepokelewa hapa Dodoma.
Mwenyekiti, ikikupendeza, nataka pia nikapokelewe nyumbani nilikozaliwa.